The name of the Lord.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu kama vile Daudi alivyotumana akasema Mefiboshethi aendewe na aletwe. Hivyo ndivyo Mungu ametumana jioni ya leo. Wakati Mefiboshethi alipokuja, akakuja maana hakuwa anaamini maisha yake inaweza rejeshwa. Mfalme akatumana farasi, akasema kwendwe haraka huko Lodebari ili Mefiboshethi aweze kuletwa. Na Biblia inasema wakati alipokuja, mfalme akamuingiza kwenye ikulu, akamwambia Mefiboshethi, mimi nakumbuka wema ambao babako Yonathani alinitendea, na kwa hivyo kuanzia siku ya leo wewe utakuwa ukila pamoja na mimi.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Kuanzia siku ya leo utakuwa ukikula chakula pamoja na mimi kwenye meza ya mfalme. Praise the name of the Lord. Nataka kutamatisha kwa kusema jioni ya leo kuna watu Mungu anataka kurejesha to their original place, from the place that the enemy has removed them. Mungu anataka kuwatoa kwenye mji wa Lodebari, mahali kwa kuhuzunika, mahali kwa kujichukia, mahali kwa kujidharau, mahali kwa kujikosea tumaini. Maana huyu Mefiboshethi hakuwa na tumaini, alikuwa anajidharau. Lakini wakati alipoambiwa kuanzia siku ya leo utarudi kukula pamoja na mimi, akamuuliza Mfalme Daudi, kwani mimi ni nani? I am like a dead dog. How can I be able to feed with the king? Daudi akamwambia, hivyo ndivyo itakavyofanyika, maana nakumbuka yale matendo ambayo baba yako Yonathani aliyonitendea.
Amen.
Nimekuja kutangaza kuna mmoja ambaye aliteseka sababu yetu, kuna mmoja ambaye alihuzunika sababu yetu, alichapwa micherede, akakufa kifo cha msalaba, wakampatia dhihaka, wengine wakamtupia mawe, wengine wakamtemea mate.
Amen.
Aliweza kuaibika ili sisi tusiweze kuaibika. Kama Daudi anakumbuka yale matendo aliyotendewa na Yonathani, yakafanya aweze kukumbuka mtoto wake yeye, na yeye Mungu anawezaje kukumbuka wote ambao wameshikwa mateka, akikumbuka sadaka iliyotolewa ya damu ya Yesu Kristo pale msalabani, si anaweza kuturejesha mahali petu ambapo shetani aliweza kututoa? Si anaweza kukurejesha wewe mama mahali ambapo ulitolewa na ufalme wa giza? Anaweza kukurejesha wewe mzee mahali ambapo ulitolewa. Anaweza kukurejesha wewe kijana mahali ambapo ulitolewa, because he is a gracious God.
Amen.
He can be able to restore.
Amen.
Mefiboshethi akaambiwa, kuanzia siku ya leo utakula pamoja na mimi. Yule mtumishi alikuwa anaitwa Ziba, akaambiwa mali yote ambayo ilikuwa ni ya Sauli na ile ilikuwa ya Jonathani, akaibiwa yote airejeshe, aipatiane kwa Mefiboshethi. Nimekuja kutangaza jioni ya leo, kile shetani aliiba kwenye maisha yako kinaenda kurejeshwa katika jina la Yesu.
Amen.
Ile amani ambayo shetani aliiba kwenye ndoa yako, kwenye afya yako, kwenye boma yako inaenda kurejeshwa.
Praise the name of the Lord. Maana hivyo ndivyo Ziba alivyoambiwa. Aliambiwa ile mali yote ilikuwa ya Sauli, sasa itakuwa ya Mefiboshethi.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I am here to declare whatever the enemy has stolen over your life, the Lord is going to restore it.
Amen. Amen.
Kuna watu wakienda usiku hawawezi hata kulala sababu ya vile shetani amewagandamiza.
Amen.
Tumekuja kutangaza restoration in the name of Jesus.
Amen.
Nataka tuombe. Uko pale rafiki ya Bwana, na wewe ni shuhuda, umetolewa mahali pako na umewekwa kwa Makiri wa Amieli kule Lodebari. Lodebari ni mahali kwa kujiharibu. Vijana wanatolewa kwenye afya yao, wanaenda kujiharibu na bangi, wanaenda kujiharibu na miraa. Wamama wanatolewa kwenye boma zao, wanaenda kubomoa boma zingine. Wazee wanatolewa kwenye maisha yao, wanaenda kulewa, wanaenda kuwa na mipango ya kando. Hii ndiyo tunaita Lodebari. Lodebari si mahali kwa kufurahia na sio mahali ambapo Mungu alikusudia ukawe. Lakini nashukuru Mungu sababu Mefiboshethi alirejeshwa akaenda kukula kwenye meza ya mfalme.
Amen.
Kunaye mmoja ambaye anahisi maisha yake shetani ameifanya ifanyike bure. Nimekwambia kazi ya shetani ni kufanya maisha ya watu bure, ili wakose kujua kile ambacho Mungu amewaekea, wakose kutambua mahali pameinuka ambapo Mungu amewaekea.
Amen. Amen.
Kwa hivyo kama uko pale, nataka tuombe na wewe. I want us to pray with you. Thank you. Asante sababu ya hao wanataka tuombe na wao. Asanti, asanti, asanti. Wewe unahisi ya kwamba afya yako haufurahii afya yako. Shetani amekutoa, amekupeleka mahali kwa maumivu. Wewe ambaye kwenye ndoa yako haufurahii, wewe ambaye kwenye biashara yako haufurahii, nataka tuombe na wewe.
Amen.
Asante sababu ya hao wanataka tuombe na wao. Nashukuru Mungu. Thank you Jesus. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema ni asante sababu ulitumana kwa watu wa maeneo ya Maraba ili ukaweza kuambia unawapenda, sababu huwezi ona wakiangamizwa na yule mwovu shetani. Wewe ambaye ulimsaidia Daudi alipokalia kiti cha ufalme, akakumbuka zile shida alizopitia, akakumbuka wakati mwingine Sauli angemuangamiza, ukamfanya aweze kukumbuka yale matendo mema alitendewa na Yonathani. Akarejea kwenye nyumba ya Sauli, akauliza ni nani amebakia ili nikaweza kumtenda mema, sababu ya yale mema nilitendewa na Yonathani.
Amen.
Wewe ukikumbuka yale mema ulitendea dunia kwa kumtoa mwana wako wa pekee, ukahurumia watu wa hapa Maraba ili wasiweze kuangamia kwenye dhambi. Ukatutuma jioni ya leo ili tukaweza kuwaambia wanaweza kurejeshwa mahali ambapo shetani amewatoa.
Amen.
Asanti sababu ya huyu mama ameinua mkono wake. Asanti sababu ya huyu mzee. Asanti sababu ya huyu kijana ameinua mkono wake na amesema anataka kurejeshwa kwenye mahali ambapo alitolewa.
Amen.
Amesema anataka kutolewa Lodebari na anataka kwenda Yerusalemu ili akaweza kukula kwenye meza ya mfalme na Daudi. Asante Baba wa mbinguni, hawa wameteswa Na shetani. Hawa wameibiwa maisha na shetani. Nataka sasa kutangaza maisha mapya kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Huyu mama namtangazia maisha mapya, huyu mzee namtangazia maisha mapya, huyu kijana namtangazia maisha mapya katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nimemtoa mahali ambapo shetani alikuwa amemfunga kwenye nyumba ya Makeri wa Amieli, ili akaweza kufia pale, akaweza kutambua ile damu iliyomwagika ambayo inanena wokovu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa namfungua na mtoa kule katika jina la Yesu, namtangazia maisha mapya, namtangazia mwamko mpya katika jina la Yesu. Sasa atapata furaha, atapata amani, atapata mwelekeo mpya sababu umemhurumia. Pokea sifa, ewe Mungu ishie milele. Ni asante sababu ya huyu mama, ni asante sababu ya huyu mzee, na ni asante sababu ya huyu kijana ambao wamebadilika na wamepatiana maisha yao kwako. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, waongoze kwa Roho wako ili akaweza kuwaelekeza kwenye mahali pao ambapo umekusudia wakawe katika maisha. Asante sababu ya siku ya leo, sababu ya vile umetupea siku njema. Hata siku ya kesho utakuwa pamoja na sisi katika jina la Yesu. Tunabariki biashara za hawa wapendwa, tunaziombea zikapanuke katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wale ambao wanafanya biashara za kukusifu, tunaomba zikabarikiwe katika jina la Yesu. Na wale ambao wanafanya biashara ambazo sio za kukupendeza, tunaomba ukawabadilishie, ukawapatia biashara zingine katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Twasema ni asante sababu ya umbali ambao umetufikisha. Uinuliwe na utukuzwe hata tunapoingia usiku wa leo, endelea kuwa pamoja na sisi.
Amen.
Haya tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye mwokozi wa maisha yetu, tuseme amen.
Amen.
Basi.